Leo Oktoba 18, karibu sana. Yapo mengi katika magazeti mbalimbali katika kurasa za mbele. Tutakupitisha hapa na kukujuza kile ambacho kimeandikwa huko, na tunakukumbusha pia unaweza kuendelea kutembelea kurasa zetu za huko katika mitandao ya jamii, na ni pamoja na Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na jina ni @AzamTVTZ na UTVTZ, uweze kupata mengi ambayo yanajiri.
Kwa hakika unaweza kutupata vizuri huko, na tuangalie sasa nini ambacho kimeandikwa kwenye kurasa mbalimbali za magazeti leo siku ya 18 ya mwezi wa 10 2022. Yako mengi kweli kweli, mengine pia ambayo tumeyaona kwenye taarifa zetu mbalimbali. Na tuanze sasa moja kwa moja na gazeti la Mwananchi.
Kubwa Mwananchi linaandika mikutano ni demokrasia, Nape aliamsha akisema hivyo, na hapa asema ina afya kwa ustawi wa siasa nchini na ingekuwa kipimo cha kuijenga zaidi CCM. Wasomi na wanasiasa wamuunga mkono akisema amechelewa kufunguka, na ndio kubwa hapo katika gazeti la Mwananchi.
Imekuwa kwenye mjadala muda mrefu kweli kweli, tangu mwaka 2015 ama tangu kipindi cha awamu ya tano mikutano ya vyama vya siasa ilipigwa marufuku. Jambo ambalo limekuwa na mjadala mkubwa kweli kweli kwa sababu ni jambo ambalo katiba inatoa haki ya watu kufanya shughuli mbalimbali za kisiasa. Sasa katazo hilo lilizua maswali mengi ambayo mengine mpaka sasa hivi hajajibiwa, na tumeona serikali iliyoingia hivi sasa ikitafuta utaratibu wa kurejesha sasa ile hali ya kisiasa iliyokuwepo huko nyuma, ikiwemo kuunda kikosi kazi cha kuratibu uendeshaji wa demokrasia ya vyama vingi. Na hili tunaona sasa waziri ambaye anaongoza sekta ambayo kwa namna moja ama nyingine inahusiana na hili, kwa sababu unavyogusia sekta ya habari na mawasiliano afu na masuala ya siasa ni vitu ambavyo huwezi kuvitenganisha, kwa sababu hawa wanasiasa wanategemea vyombo vya habari kuweza kufikisha ajenda zao kwa wananchi, hata kama wanafanya mikutano hiyo katika maeneo mbalimbali.
Au mawasiliano.
Kwa hiyo inaleta matumaini kama kiongozi kama huyo ametoa tamko kama hili, kwa sababu yeye alikuwepo katika kipindi hicho hicho ambacho ilipigwa marufuku na yupo katika kipindi hiki ambacho kuna kiu kubwa ya kuweza kuona inarejeshwa.
Naam, yapo pia yaliyosemwa kwa kumuunga mkono akiwemo Salum Mwalimu ambaye ni naibu katibu mkuu Chadema Zanzibar na maoni mbalimbali. Hilo likiwa ni kubwa, zipo taarifa nyingine ikiwemo Samia anavyoisuka Kigoma kimkakati na kile ambacho kinaendelea, kama ambavyo tuliona alizima jenereta akasema hizi sasa zitasalia kwa ajili ya dharura, lakini umeme ambao umeunganishwa na gridi ndio sasa ambao unatumika kule Kigoma. KCMC kwa fukuta polisi watia timu, nini kimejiri utapata hapo kwa kina. LST yafunua udhaifu vyuo vikuu nchini, lakini muuguzi adaiwa kulawiti mgonjwa, huku mawaziri wa Ruto wataja utajiri wao hadharani.
Kwa hiyo LST, shule ya sheria, wao wanasema sisi hatuhusiki, shughulikeni na hivyo vyuo wanakotoka huko chini huko wanakotoka vijana. Sisi huku bado tunasimamia kwa mujibu wa hiyo taarifa pia utaipata zaidi hapo, na pia kwa mujibu wa hoja ambazo zimekuwa zikijitokeza kwenye mjadala mkubwa ambao umekuwa ukiendelea kwamba kwa nini wanaojiandaa kuwa mawakili wana feli mitihani yao kwa kiasi kikubwa.
Utendaji.
Haya, tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuweze kuona kuna nini baada ya Mwananchi. Sasa ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe, na Nipashe inaandika kuhusiana na askofu asema ndoa za jinsia moja ni janga, asema ni hatari kuliko korona. Habari ambayo inaendelea zaidi katika ukurasa wa 4. Serikali yatoa hadhari ugonjwa wa kipindupindu, MSD kuimarisha upatikanaji wa dawa, NMB yawapeleka Uturuki wafanya biashara kimkakati. Rais Samia atoa wiki 2 mbolea iwafikie wakulima, na hivi sasa serikali inatoa ruzuku. Bajeti ya Wizara ya Kilimo ni karibu bilioni 900. Katika hizo asilimia 20 ya bajeti yake imewekwa mahususi kwa mwaka huu kutokana na kupanda kwa kiasi kikubwa kwa bei ya mbolea, kuweka ruzuku kwenye mbolea, na bilioni 150 zinatumika kwa ajili ya hilo, na hii imesaidia mbolea hiyo ya ruzuku sasa kupungua kwa karibu nusu ya bei iliyokuwepo hapo awali. Lakini kingine ni kwamba kumekuwa na uzalishaji pungufu kulinganisha na mahitaji, na ndio maana Inabidi tuagize sasa mbolea kutoka nje, na tukiagiza ndio gharama inakuwa kubwa. Kwa hiyo nadhani pamoja na ile la ruzuku ni kuangalia pia namna ambavyo viwanda vya ndani vya mbolea vinaweza kuongezwa zaidi. Kuna taarifa pa Othman ataka mageuzi ZRB kukusanya mapato, ahukumiwa kunyongwa kwa kumuua mkata tiketi. Amehukumiwa kunyongwa kwa kumuua mkata tiketi. Zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe.
Hayo kwa kina utayapata katika Nipashe. Tuangalie sasa gazeti lingine tuweze kuona kilichoandikwa huko. Na sasa ni Habari Leo likisema Samia aandika historia Kigoma, azima majenereta kuokoa bilioni 52 kwa mwaka, afungua barabara ya kilomita 63 kukuza uchumi.
Hai bwana, mambo hayo Kigoma, umeme ulikuwa ni changamoto kweli kweli. Sasa walau tunaona umeme ambao umeunganishwa kwenye gridi ya taifa. Naam.
Huku MSD yajipanga huduma bora, bima ya afya kwa wote, na kile ambacho kimeelezwa katika taarifa hiyo kuhusiana pia na ule mchakato ambao ulikuwepo wa kutengeneza kiwanda ambacho kitazalisha dawa na vifaa vingine vya matibabu. Haya, pengine hilo litaleta unafuu pia hasa katika kufikia hiyo huduma ya bima kwa afya kwa wote. Tanzania yang'ara tuzo za utalii Afrika. Lakini zipo taarifa nyingine ikiwemo daraja la JPM na SGR kukuza utalii kanda ya Ziwa, mahakama kutoa uamuzi maombi ya nduguze Mtemvu aliyeua mdaiwa wake na kumzika ahukumiwa kunyongwa, bosi kampuni ya umeme kujieleza kwa Majaliwa, na Tanzania na DRC kujadili fursa za TEHAMA.
Na hilo la Tanzania kung'ara kwenye tuzo za utalii ni ile tulikuwa tunasema kuhusiana na Serengeti kuwa kinara mbuga zote Afrika
Mara nne mfululizo.
Mara ya nne mfululizo, 2019, 2020, 21 na sasa 2022. Haya, tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuweze kuona kuna nini. Majira hapa inaandika kuhusiana na Rais Samia azima generator Kigoma, awashe umeme wa gridi ya taifa Kigoma, okoa shilingi bilioni 52 zilizokuwa zinatumika kununua mafuta, aita wawekezaji zaidi. ACT ajitosa sakata la plea bargaining, na nyumba 14 za katiwa kwa kuiba umeme Zanzibar. Kuna sakata hilo la plea bargaining na watu wakielekeza pia tuhuma kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP hasa aliyekuwepo, akitaka uchunguzi zaidi ufanyike. Lakini sasa hivi pia ofisi ya CAG inaendelea na ukaguzi wa fedha zile ambazo zilipatikana na ripoti itatolewa mwezi Machi mwakani. Tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Majira, sasa ni Uhuru ambayo inaandika kuhusiana na mambo ya Iva. Rais Samia azidi kuifungua Kigoma kiuchumi, azindua barabara, azima rasmi majenereta, umeme wa gridi kutumika fursa tele. Majaliwa ampa maagizo mazito mkurugenzi usambazaji wa umeme. Shaka asema Rais Samia mwana maendeleo thabiti. Aliyeua kisha kuufukia mwili ahukumiwa kunyongwa hadi kufa. Wakulima wa mwani wapewa mbinu kujikwamua kiuchumi. Serikali yakamilisha miradi yote kule mkoani Mwanza. Bodi kuondoa upungufu wa sukari nchini. MSD yapewa bilioni 200 kununua bidhaa za afya.
Naam, Uhuru ndivyo ambavyo inaeleza hivyo. Tumalize sasa na Zanzibar Leo kwa muktasari. Rais Samia asema Kigoma itafunguka kiuchumi, ushirikiano utapunguza changamoto sekta za sheria. Haruna asema hivyo. Wanafunzi wakimbizwa hospitali baada ya kuchezea kemikali. Lakini ZRB ongezeni ukusanyaji mapato Othman. Na Muliro asema awatia mbaroni wahalifu sugu Dar es Salaam. Ndio kwa muktasari aliyoandikwa katika gazeti la Zanzibar Leo ambalo tunahitimisha nalo kwa sasa.